Karibu katika kipindi kingine inayohusika na Injili ya Marko. Tumefika katika sura ya 12 na tunaendelea. Injili yote ina sura 16, kwa hiyo tunakaribia mwisho sasa. Na kama nilivyoeleza mwanzo wa masomo haya, kusudi hii ni kujaribu kusoma Biblia na kuona kama ni rahisi kuelewa na inaleta maana. Hatuingii ndani sana katika mafundisho yenyewe, hatuingii katika theolojia yenyewe sana, isipokuwa tunapitia kama vile mtu ambaye anasoma Biblia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ninakushauri sana kila mara unapofika kwenye kipindi kama hiki, soma hiyo sura katika Biblia, kama ni kitabu au kwenye laptop au kwenye simu yako, lakini pitia sura halafu ndo tufuatane katika hayo maelezo. Okay, tunaanza kama kawaida na mpangilio wa sura, na mpangilio wa sura ya 12 nimeweka kama ifuatavyo. Katika mstari wa kwanza hadi 12 inaeleza ni hadithi moja, ni mfano wa wapangaji waovu. Ni Yesu anahadisia, anatoa story. Halafu 13 mpaka 17 inakuja swali juu ya kulipa kodi, kama ni lazima mtu alipe kodi, na hasa kodi kwa tawala ya Kirumi wakati ule. Halafu kuna swali nyingine inayokuja ni katika mstari wa 18 hadi 27, ni swali juu ya kufufuka. Halafu kuna mtu anamuuliza amri ya kwanza ni nini, na anajibu katika mstari wa 28 hadi 34. Alafu wanauliza juu ya mwana wa Daudi, na hiyo inaongelewa katika mistari miwili tu, mitatu, 35 hadi 37. Alafu Yesu anawashtumu waandishi, na hiyo tunasoma katika 38 hadi 40. Na alafu tunaelezwa juu ya sadaka ya mjane mmoja, anatoa sadaka, na hiyo ni mwisho katika mstari wa 41 hadi 44. Kwa hiyo ni sura ndefu kidogo, lakini tunaipitia kwa haraka, na kama umeisoma tayari uko familia na hayo maneno ambayo ninaelezea. Okay, mfano wa wapangaji waovu. Na tafsiri ya mfano huu mara nyingi inakuwa kwamba mwenye shamba ni Mungu, watumishi au watumwa ni nabii waliokuja kuwaonya wana wa Israeli, na mwana wake ni Yesu. Hukumu itawafikia wanao kataa wajumbe wa Mungu. Na story yenyewe inakwenda hivi kwamba jamaa moja anatengeneza shamba, halafu anaipangisha, anakwenda nchi za nje, lakini anaipangisha kwa watu. Inapokuja siku ya mavuno, anawatuma watu kuja kupokea ile sehemu ya yule mwenye shamba. Lakini hao ambao wamekodi wanawaonea hao watu wanaokuja kupata ile haki ya mwenye shamba, wanawapiga, wanawaua, wanafanya kama wanavyotaka nao. Mwisho anamtuma hata mtoto wake, mwana wake mwenyewe, anasema huyu bila shaka watamheshimu, lakini hao wapi, wanamuua. Kwa hiyo inafuata ile story ya Biblia jinsi manabii walivyouawa, walivyoonewa, na mwisho hata Yesu alivyosulubiwa. Kwa hiyo inafuata hiyo story ambayo tunaikuta katika Biblia, ingawa wakati Yesu anaielezea hapa alikuwa bado hajasulubiwa. Kwa hiyo ni kama vile anatoa unabii jinsi itakavyokuwa. Okay. Swala nyingine ni juu ya kulipa kodi. Na kodi, unajua mataifa yanatudai kodi. Ni kawaida unapoishi kama raia katika taifa, unapofanya kazi unalipa kodi. Na wakati mwingine kama taifa lako limetawaliwa na taifa lingine. Kwa mfano labda nafikiri kitu ambayo ingewezekana ikawa kama mfano ni wakati wa ukoloni labda. Wakati wa ukoloni mtu aliyetoa kodi alitoa kwa administration bila shaka ya wakoloni, na wao wakatumia zile fedha kwa kuongoza hiyo nchi. Sasa hapa labda ukasikia uchungu, unatoa kwa mtu mwingine wa nje ambaye amekuja kutawala. Sasa nafikiri hakuna ukoloni tena kwa jinsi hiyo, kwa hiyo kila nchi ni kama vile inajitawala siku hizi. Kwa hiyo hiyo kidogo ni tofauti, lakini ni lazima kulipa kodi. Wanaulizwa, tunalazimishwa kulipa kodi kwa utawala? Lakini Yesu anawajibu vizuri, anasema kwamba ni kama vile kila mara wanajaribu kumnasa, lakini anavyowajibu anasema kwamba unampa Mtu wa serikali unampa sehemu yake, na pia Mungu unampa sehemu yake. Hiyo ni kwa kifupi ni hivyo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukwepa kodi ya mataifa. Taifa inahitaji kodi yetu kusudi waweze kuendesha administration, ni kawaida. Kanisa pia au dhehebu pale ambapo unaposali inahitaji pia fedha na mali kusudi waweze kuendesha shughuli za kanisani. Kwa hiyo sehemu zote mbili zina umuhimu. Kazi ya Mungu inahitaji sehemu yake, serikali inahitaji sehemu yake. Anawajibu vizuri. Halafu wanakuja kuuliza juu ya kufufuka, na ni kundi ya Wasadukayo. Nao hawa wanajaribu wao walikuwa hawaamini kwamba kuna kufufuka. Walisema kwamba unapokufa ndo basi hapa mambo yameisha. Na wanaleta hadithi moja ya mama moja ambaye alikuwa ameolewa na kwanza bwana mmoja ambaye alimwacha bila watoto. Na kwa desturi ya Wayahudi ilikuwa kwamba kama huyu baba alikuwa anafariki kabla hajapata watoto, ndugu yake anahitaji kumwoa huyu mama kusudi ampe huyu aliyefariki mrithi. Na hiyo ikaendelea, wakawa sijui nafikiri walikuwa ni kama wanaume 7 ambayo kila mtu anakufa, huyu mama bado yupo hajazaa, basi wanaendelea hivyo hivyo, kila mtu anamuoa. Sasa wanasema sasa tunapofika mbinguni atakuwa ni mume wa wapi? Lakini Yesu anawaeleza kwamba mbinguni haiko kama hapa duniani. Mbinguni si kama duniani. Kwa hiyo maisha ya mbinguni ni tofauti na hapa. Kwa hiyo hatuwezi tukafikiria kidunia tunapofikiria kimbinguni. Na ananukuu kutoka ananukuu kutoka kitabu cha Kutoka. Hapo nimebabaika kwa sababu ananukuu kutoka kitabu cha Kutoka 3:6. Na anasema kwamba Mungu ni Mungu ya wala wanaoishi, kwa sababu mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha kwa Musa, anajitambulisha kwa watu ambaye anawataja kama vile wako hai. Na halafu anawaambia, jamani, ninyi ni viongozi, ninyi ni walimu na hamjui hata kitu. Kwa hiyo ni kama vile anawakanusha kidogo hapo. Alafu mwingine anauliza, amri ya kwanza ni nini? Unajua watu walikuwa na maswali mengi kwa Yesu. Maswali mengine yalikuwa ni mazuri, walitaka kujua, walihitaji kufahamu nini ambayo ni ya muhimu katika imani. Na yeye akasema kwanza ni kumpenda Mungu kuliko kila kitu. Mungu ni wa kwanza. Lakini baadaye ya pili ni kupenda wanadamu wenzako. Na hasemi kwamba wanadamu ambao wako kama wewe, wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji kuwapenda wanadamu wote, haijalishi ni mwanadamu gani. Na mwandishi mmoja akaona kwamba hiyo ni hekima, na Yesu akamjibu, wewe hauko mbali na utawala wa Mungu, kwa sababu huyu aliona kwamba hapa kuna kitu cha maana na aliipokea vizuri. Halafu anauliza sana juu ya mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi ilikuwa ni kitu ambayo Wayahudi walimtegemea kama atakuja kama mfalme wa Wayahudi na atatoka katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo mwana wa Daudi. Na Wayahudi walimtegemea Masihi kuwa mwana wa ukoo wa Daudi na pia kiongozi wa kisiasa na kijeshi kama vile Daudi alivyokuwa. Na Yesu anawafundisha jinsi ilivyo tofauti na ufahamu wao. Yaani mambo wao walivyofikiria sivyo kama yatakavyokuwa. Kwa sababu Daudi kwanza anamuita mkuu, na si kawaida baba kumuita mtoto wake mkuu. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwana wa Daudi si mtoto mzaliwa wa Daudi kama vile angekuwa chini ya Daudi, isipokuwa ni mwana wa Daudi, ni kwa njia tofauti. Halafu Yesu anawashtumu waandishi. Yesu anawashtumu waandishi kwa sababu anasema na unajua hao waandishi walikuwa wamejenga system. Kuna hii inaleta shida kidogo. Tufanye hii. Alafu niweka vizuri. Walikuwa wamejenga system ndani ya imani yao, ndani ya dini yao, na sheria nyingi na mambo mengi ya kufuata, na walikuwa wanadai watu wafuate kila kitu, na ikawa kama vile mzigo juu ya watu, na wengine walishindwa na hiyo kitu. Na hiyo Yesu alikuwa hafurahii, kwa sababu kufuata Mungu kwa moyo ni simple, sio kitu ambayo unawekewa tuseme mizigo, mambo mengi ya kufanya, mambo mazito magumu. Haikuwa hivyo. Lakini wao kwa kujihadhari na makosa Wakaweka sheria nyingi kusudi mtu akitekeleza sheria zote bila shaka atakuwa anaenda sawa sawa. Nafikiri nia yao inawezekana ikawa nzuri, lakini unajua saa nyingine hata kama nia inakuwa ni nzuri, saa nyingine unazidiwa na mambo yanakwenda vibaya. Na ni rahisi sana kwa viongozi kuwawekea mizigo, kuwawekea kazi wafuasi wako au watu wao, kiasi kwamba watu wanalemewa na wanashindwa, na wanawawekea mizigo ambayo labda hata wao wenyewe wasingependa kubeba. Na hiyo ndio Yesu anasema kwamba si sawa. Halafu tunafika kwenye sadaka ya mjane. Na ilikuwa hivi kwamba walikuwa wanakaa katika hekalo, palikuwa na sehemu ya kuweka sadaka kama vile kiboksi fulani hivi. Watu wanakuja pale na wanashusha sadaka zao wanaweka. Na watu wengi walipita, watu wenye fedha nyingi wakamwaga fedha nyingi mle. Halafu akaja mama mmoja mjane ambaye alikuwa na tusenti tu kidogo, yeye akaweka hiyo sehemu ndani yake. Na Yesu akasema, jamani, mmemwona huyu mama? Nadhani hata wengine hawakumuona, kwa sababu jamani, anayetoa senti 20 na yule anayetoa 300,000, utamwangalia nani? Utamwangalia yule anayetoa 300,000, sema utamshangilikia. Mimi nimeona mwenyewe wakati watu wanakusanya sadaka. Na kuna sehemu nimeona kwenye, sijui ilikuwa ni video, sijui ilikuwa wapi, niliona kwamba watu wanaonyesha, wanapeperusha fedha zao, wanaonyesha kwamba unaona hii 10,000 mimi natoa, hii laki mimi natoa. Wanapata ile sifa yao pale na watu wanaoshangilia sana. Anayekuja na 1,000, yeye hata ipeperusha, ataiweka tu kwa siri kwa sababu hata aibu. Lakini kumbe inawezekana ile 1,000 ya mtu maskini ni utoaji mkubwa zaidi kuliko zile laki za yule tajiri, kwa sababu yule tajiri anatoa sehemu kati ya ile sehemu yake kubwa ya mali, haimdhuri kitu, haimuumizi kitu, ambapo yule ambaye anatoa ile kidogo inawezekana ndio chakula chake cha siku hiyo, atashinda njaa labda. Na hiyo sadaka Mungu anaiona ni kuu kuliko yule ambaye anatoa kwa kiwango kikubwa labda machoni petu, lakini haumii, wala si kwamba anaitoa, haimuumizi, haimpi, si kwamba anatoa kitu ambaye angehitaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo sadaka ya mtu mmoja inawezekana hata kama ni kiwango kidogo kifedha, inawezekana ikawa ni kikubwa zaidi kuliko yule anayetoa fedha nyingi, lakini kwake ni kiwango kidogo kufuatana na pato alionayo. Okay, tunajifunza nini sasa? Dini na kiburi inaweza kutupoteza maisha ya milele. Kukwepa sheria za taifa si vizuri, tunahitaji kuheshimu Mungu na taifa. Hiyo tunajifunza. Maisha ya milele yako tofauti na maisha ya hapa. Amri mbili zilizo kuu yanahusu upendo wa kwanza, kumpenda Mungu, na ya pili, kupenda wanadamu. Kuna hatari kwa viongozi kunyonya wenye mahitaji badala ya kuwapa msaada. Yaani ni rahisi kudai wewe uwe na maisha mazuri kama kiongozi. Ni rahisi kuangukia katika heshima na huoni kwamba yule ambaye anakutolea wewe upate maisha ya hali ya juu, kumbe yeye ana maisha magumu. Wewe unahitaji kwa msaada kwa yule mwenye mahitaji. Okay, kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa watu ambao wamo katika uongozi. Na kiwango cha sadaka inategemea na uwezo na moyo na mtoaji. Kwa hiyo hapo tumejifunza baadhi ya mambo mengi kidogo naona katika sura hiyo. Ndio, nashukuru kama umenifuata mpaka hapa, na bila shaka tutapata kuonana tena. Na mpaka hapo, Mungu akubariki sana.